Karibu katika simulizi mpya ya Siri na Utata wa Kupotea kwa Ndege ya Malaysia. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kanuni ya kwanza ambayo binafsi naishi nayo na kuifuata ili kuweza kujihami na kuwa salama siku zote ni kwamba kila kitu kiko tofauti na kinavyoonekana. Tunalala na kuamka, tunakula na kunywa, tunaoa na kuolewa, tunajenga nyumba, tunapata watoto, tunakuwa watu wazima kisha maisha yanaisha. Tunazikwa. Haya ndiyo maisha ambayo wengi tunayajua na ndiyo picha ya ulimwengu tulionayo vichwani mwetu. Lakini hii haiakisi hata robo ya uhalisia wa ulimwengu halisi. Uhalisia ambao japo hatujui lakini unagusa maisha yetu kila siku. Uhalisia ambao unaamua kesho ya ulimwengu iweje. Mzee mmoja mwenye busara sana amewahi kuniambia kuwa kisanga cha Richmond ripoti iliyowekwa hadharani haiakisi hata nusu ya kisa chote kamili kilichotokea. Sasa je, ikitokea kujua japo robo tatu au hata nusu tu ya kilichotokea, ndani yake tutaona nini? Vipi kuhusu mdororo wa kiuchumi wa mwaka 2008 na mwaka 2009? Je, ni Lehman Brothers pekee wanapaswa kubebeshwa lawama au kuna kivuli nyuma ya pazia? Na je, vipi kuhusu visanga kama vya kupotea ndege ya Malaysia Airlines Flight 370? Kuna la zaidi ya nyuma ya pazia kuliko tuonavyo kwenye television? Au labda kuna kivuli gani nyuma ya skendo ya mpuliza kipenga kama Edward Snowden na Julian Assange? Kuna zaidi nyuma ya pazia kuzidi yale tunayofahamu? Kuna kitu gani cha zaidi ambacho bado Snowden hajakisema au labda amekisema kwa watu wachache pengine wa Russia, lakini hakijawekwa bayana kwa ulimwengu? Na dhamira iliyomsukuma kusaliti nchi yake je? Ni mradi wa mass surveillance wa NSA ambao ulimkera roho yake au labda kuna kitu kikubwa zaidi cha kuogofya ambacho alikiona? Maswali ni mengi na pengine majawabu ni machache. Mfululizo makala hii utajikita kuchambua masuala haya kwa undani zaidi na walau kujipa mwanga, japo hata kwa uchache kuhusu kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia katika hii dunia yetu. Ulimwengu wetu huu tunaoishi umejawa na siri, siri kubwa zaidi. Siri ambazo nyingine ni labda ni vyema kutozifahamu kabisa. Mwaka 2016 nakumbuka ilikuwa mwezi Juni kulizagaa taarifa katika vyombo vyetu vya habari kwamba kumepatikana mabaki ya ndege kwenye pwani ya bahari ya Hindi huko kisiwani Pemba. Mabaki haya yalikabidhiwa kwa serikali ya Australia, ambayo kwa wakati ule ndio ambao walikuwa wameshikilia hatamu ya zoezi la utafutaji ndege ya Malaysia kwa ukanda huu wa bahari. Picha za kwanza rasmi za mabaki haya ambayo yaliokotwa kisiwani Pemba ziliachiwa na serikali ya Australia tarehe 20 Julai mwaka 2016. Baada ya uchunguzi wa pamoja wa wiki kadhaa, hatimaye tarehe 15 Septemba serikali ya Malaysia ilitoa tamko kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa mabaki hayo ni ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370 ambayo ilipotea katikati ya mwaka 2014. Wiki kadhaa nyuma kuliripotiwa kuokotwa kwa kipande cha meto kwenye pwani ya Msumbiji ambacho kilikabidhiwa kwa serikali ya Australia pia. Baada ya uchunguzi wa siku kadhaa, taarifa ilitolewa kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa kipande hicho cha meto kilikuwa ni sehemu ya horizontal stabilizer ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370. Kuonekana kwa vipande hivi kwenye pwani hii ya Afrika Mashariki kuliibua matarajio na matamanio ya kuweka uelekeo mpya wa utafutaji huu wa masalia ya Malaysia Flight 370 upande wa magharibi mwa bahari ya Hindi, tofauti na awali ambapo mkazo mkubwa uliwekwa upande wa mashariki mwa bahari ya Hindi. Baada ya taarifa hizi kuzagaa, Moja ya watu ambao taarifa hizi ziliwapa hamasa ni mchunguzi wa kujitegemea Blaine Gibson, ambaye ni mwanasheria kitaaluma kutoka Seattle nchini Marekani. Gibson amewahi kuhusika katika kufanya uchunguzi wa mambo mengi yenye utata zaidi kwenye historia. Mfano, miaka ya nyuma amewahi kufanya uchunguzi juu ya kisanga chenye utata cha Tunguska, ambacho chanzo chake kilikuwa ni mlipuko mkubwa ambao ulitokea kwenye mto Tunguska huko nchini Siberia mwaka 1908. Gibson pia amewahi kufanya uchunguzi juu ya namna gani sanduku la agano la wana wa Israel lilifika na kupotea huko nchini Ethiopia. Si hivyo tu, Blaise Gibson amewahi kufanya uchunguzi wa kina juu ya kupotea kwa utatanishi kwa jamii ya watu wa Maya. Jamii ya watu wa Maya ndio jamii ya kwanza kuvumbua na kutumia kalenda yenye siku 365. Jamii hii katika kilele chake huko miaka ya kale ilikuwa na idadi ya watu mpaka kufikia milioni 13, lakini katika mazingira ya utatanishi mkubwa. Jamii hii ilifutika yote miaka 950 baada ya Kristo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa visanga na skendo zenye utata, Blaine Gibson ni nguli anayejua anachokifanya. Kama nilivyoeleza awali, baada ya vipande hivi vya metal kuanza kuokotwa kwenye pwani ya Afrika Mashariki, zilivuta hamasa na kumtia mshawasha nguli Blaine Gibson, naye kujitosa kutegua kitendawili hicho cha nini hasa kilitokea kwenye upoteaji wa Malaysia Airlines Flight 370. Gibson kwanza kabisa alisafiri mpaka maeneo ya kusini mwa bahari ya Hindi. Mahususi kabisa alikwenda Maldives kukutana na wanakijiji ambao wanadai kwamba waliona flight 370 ikipita chini kwa chini kabisa kwenye anga ya kijiji chao. Kisha akaelekea visiwa vya Reunion kukutana na mtu ambaye anadaiwa kuokota flaperon inayosadikiwa kutoka kwenye flight 370. Nitaeleza kwa mapana kuhusu haya huko mbeleni. Baada ya hapa akaelekea nchini Australia, hasa kwenye ukanda maalum wa utafutaji. Baadaye akafanya kikao maalum na naibu waziri mkuu wa Australia Bwana Warren Truss ili kupewa taarifa za ndani kabisa kuhusu mahali ambako juhudi za utafutaji zimefikia. Baada ya kukusanya taarifa za awali za kutosha kuhusu namna ambavyo ndege ilipotea na juhudi za utafutaji zilikofikia, Gibson akaja barani Afrika na kuweka makazi yake nchini Afrika Kusini. Uchunguzi na upekuzi wa Gibson ulianzia magharibi mwa bahari ya Hindi, hasa pwani ya Afrika Mashariki. Baada ya wiki kadhaa za kazi nzito ya uchunguzi, Gibson alifanikiwa kupata kipande kingine kimoja cha metal kwenye pwani ya Msumbiji. Baadaye uchunguzi wake baharini ukafika mpaka kwenye eneo la bahari la nchi ya Madagascar. Katika pwani ya Madagascar alifanikiwa kupata vipande vingine vidogo vya metal ambavyo navyo vilionekana kuwa na uwezekano mkubwa kuwa vilitoka kwenye flight 370. Kutokana na mafanikio haya ya mfululizo wa Blaine Gibson, serikali ya Australia pamoja na Malaysia wakaanza kumtazama kwa jicho la tatu, wakifuatilia hatua kwa hatua kuhusu anachokifanya. Hatimaye katikati ya mwaka 2017 serikali ya Malaysia ikamteua mmoja wanadiplomasia wake muhimu zaidi Bwana Zahidi Raza kwenda nchini Madagascar kuangalia hatua za mafanikio ambazo Blaine Gibson alikuwa amefikia kwenye uchunguzi wake. Zahidi Raza aliwasili nchini Madagascar na kukutana na Blaine Gibson. Gibson alimpa muhtasari wa alikofikia kwenye uchunguzi wake. Muhtasari ambao ulimshawishi Raza kweli kweli kiasi kwamba safari yake hii ambayo alitarajia iwe ya siku kadhaa tu ndani ya nchi ya Madagascar ikageuka kuwa safari ya wiki kadhaa. Mwanadiplomasia Raza alifurahishwa mno na uchunguzi wa Blaine Gibson. Lakini Gibson akampa taarifa ya tofauti na kushangaza kidogo, kwamba amekuwa akipokea jumbe za barua pepe za vitisho juu ya uhai wake kutoka kwa watu wasiojulikana, wakitaka asitishe zoezi hilo la uchunguzi.
Raza alimwambia Gibson kwamba apuuzie tu barua pepe hizo kwani watakuwa ni wahuni tu. Wanajaribu kucheza na akili yake lakini haiwezi kuwa kitu serious. Japokuwa Gibson bado alikuwa na wasiwasi lakini alijitahidi kupuuza barua pepe hizo. Na kisha kuendelea na uchunguzi baharini. Mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka 2017, Blaine Gibson pamoja na mwanadiplomasia Zahidi Raza walifanikiwa kupata ushahidi mwanana zaidi kuhusu Malaysia Airlines Flight 370. Ushahidi unaosemekana kwamba uliwafanya hata wao wenyewe waanze kuwa na wasiwasi juu ya usalama wao. Gibson alimshauri Raza kwamba wasiseme chochote kwa umma, bali hicho walichokipata kiwasilishwe moja kwa moja kwenye serikali ya Malaysia. Sasa utaratibu ulikuwa kama ifuatavyo. Kitu chochote kile ambacho Blaine Gibson angekipata kwenye uchunguzi wake anatakiwa kuwasilisha ushahidi huo au kitu hicho kwa serikali ya Madagascar. Kisha serikali ya Madagascar watafanya nao uthibitisho wa awali kama kitu hicho au ushahidi huo unahusiana na flight 370. Na wakiridhika kwamba kuna connection basi watawasiliana na serikali ya Malaysia ambao kupitia mwakilishi wao nchini Madagascar Bwana Zahidi Raza watawasafirishia ushahidi au kitu hicho mpaka nchini Malaysia kwa uchunguzi zaidi. Na kisha kutoa tamko rasmi kwa umma. Haya ndiyo yalikuwa makubaliano ya ufanyaji kazi kati ya mchunguzi binafsi Blaine Gibson, serikali ya Madagascar na serikali ya Malaysia. Nimeeleza hapo awali kwamba kuna ushahidi ambao Gibson na Raza waliupata. Ushahidi huu ulikuwa ni mabaki ya metali ambayo Gibson aliyapata kwenye maji karibu na pwani ya Madagascar pamoja na fakti fulani ambayo aliyegundua. Vitu hivi viwili ndivyo ambavyo vilimpa wasiwasi kwamba haitakuwa busara kila mtu kujua nini walichonacho. Lakini Zahidi Raza alishikilia msimamo wake kwamba yeye kama mwanadiplomasia ambaye anawakilisha nchi yake hapo ugenini, hawezi kwenda kinyume na maagizo ya rais wake kama wakificha serikali ya Madagascar kuhusu walichokipata kwenye uchunguzi wao, inaweza kuleta mgogoro wa kimataifa. Kwa hiyo ushahidi huu wa metali zilizopatikana ziliwasilishwa kwa serikali ya Madagascar tarehe 12 Agosti mwaka 2017. Lakini kuna usiri mkubwa kama zile fakti walizozigundua kama walizisema kwa serikali ya Madagascar. Nitaeleza hii pia huko mbeleni. Kwa hiyo serikali ya Madagascar walizipokea metali hizo kutoka kwa Blaine Gibson siku hiyo ya tarehe 12 Agosti na wakaanza uchunguzi wao wa awali. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.